Ni msiba mkubwa sana katika taifa la Tanzania baada ya aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi na uzalishaji wa Clouds Media Group Ruge Mutahaba kufariki dunia siku ya Jumanne ya tarehe 26 mwezi wa pili. Kwa wasanii wengi utaona wanasema RIP Boss Ruge ni kwa sababu alikuwa ni kaka au baba kwa wengine kimuziki, amewasaidia watu wengi sana. Sifa zake zimeshawahi kuzungumzwa sana hata kipindi ambacho akiwa hai. Sio jambo la kukushangaza ukiangalia labda ukifungua Instagram leo hii ukakutana na kila mtu ambaye unamfahamu amempost Ruge Mutahaba, hasa hasa yule ambaye kwa namna moja ama nyingine anahusika na masuala ya burudani, hasa wasanii, mastaa mbalimbali, viongozi mbalimbali. Utaona wengi wakiwa wanaweka picha yake na kuandika ama kutuma salamu za rambirambi. Kubwa zaidi ni kwamba tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli naye tayari amekwisha tuma salamu zake za rambirambi na kumwelezea jinsi alivyokuwa na umuhimu katika burudani, media na vile vile aliyekuwa na jenga fikra chanya kwa vijana. Tutaendelea kuona hizi picha za Ruge zikipostiwa na watu mbalimbali katika akaunti za mitandao ya kijamii, ni kwa sababu huu ni msiba mkubwa sana. Lakini ni msiba mkubwa zaidi nadhani kwa wazazi wake, ndugu zake, watoto wake, kwa sababu ana watoto kadhaa wakiwemo wale watoto wawili aliozaa na Zamaradi Mketema, lakini ana mtoto mwingine mkubwa zaidi ambaye ana miaka takriban 29-30. Kwa hiyo familia yake nadhani huu ni msiba ambao umewagusa zaidi, lakini pia wafanyakazi wake ambao walikuwa wanamuita boss wa Clouds Media Group, THT na kwingine. Wao Clouds wanasema mioyo yetu imejeruhiwa. Katika posti yao ya kuthibitisha kifo cha Ruge wamesema, tunasikitika kutangaza kifo cha mkurugenzi wetu wa vipindi na uzalishaji Clouds Media Group ndugu Ruge Mutahaba. Ruge ametutoka leo huko Afrika Kusini alipokuwa akipatiwa matibabu. Mioyo yetu imejeruhiwa. Tutaendelea kuwapa taarifa zote kuhusiana na msiba huu mzito. Lakini nisome baadhi tu ya watu ambao wamemwelezea na kutuma salamu zao za rambirambi kupitia akaunti zao za mitandao ya kijamii. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi Sugu ambaye ni mbunge wa Mbeya ameandika, sikutaka kuamini habari hii mpaka nimezungumza na Joseph Kusaga na akaniambia ni kweli umetutoka. Pole sana kwa familia, Clouds Media Group, management na staff wote pamoja na wadau wote wa tasnia ya muziki na burudani tulioguswa na msiba huu mzito. RIP Ruge. Shilole amesema, Ruge Ruge my boss, umeondoka, sisi wanyonge tutakoma jamani. Mungu wangu tupe nguvu. Mheshimiwa January Makamba amesema, Ruge Ruge Ruge, nakosa maneno ya kutosheleza kuelezea maumivu na huzuni nilionayo kwa sasa. Dua na fikra zangu ni kwa mama Dr. Mutahaba, ndugu na marafiki ambao walihangaika sana kuhakikisha anapona. Nikipata nguvu nitasema zaidi. Tangulia jamaa yangu, tunakuja. Hashtag RIP Ruge. Jose Chameleone ameandika, one of the greatest inspiration from this generation has passed on. Ruge kakaangu, nakulilia sana. Nimepokea taarifa hizi kwa mshtuko mkubwa. Mungu awape moyo wa uvumilivu wote walioguswa na msiba huu. Clouds FM, Joseph Kusaga pamoja na ndugu jamaa na marafiki. It's such a blow to me, your friend and brother since 2003. We shall meet on the other side. RIP brother Ruge Mutahaba. Barnaba ameandika ujumbe akisema, tazama hapa mzee, wewe baba amka. Ruge jamani, moyo wangu mbovu jamani. Baba staki amka. Mungu wangu jamani. Baba naumia jamani, naumia mimi jamani, jamani. Hapana baba, si nimekuimbia wimbo jana nikaomba angalau utumie usikie baba. Sasa baba we, moyo wangu hauna nguvu jamani. Waona jinsi ambavyo Barnaba ujumbe wake ulivyo, na naweza kujua kwa nini ameandika hivi, kwa sababu mara nyingi sana Barnaba amekuwa akimwelezea Ruge, pamoja na tunafahamu kwamba alimtoa kupitia THT, lakini amekuwa ana msaada mkubwa sana katika muziki wake. Ndio maana ukienda katika studio Barnaba, picha ambazo utaziona ni za watoto wake pamoja na Ruge Mutahaba. Katika studio amezibandika kabisa kuonesha jinsi ambavyo anamkubali Ruge. Kwa hiyo waona ujumbe wake alivyouandika, inadhihirisha jinsi ambavyo ameumia.
Kwa hiyo jumbe ni nyingi sana, wasanii mbalimbali wanaendelea kutuma salamu zao za rambirambi, kama ambavyo kila mmoja anasema huu ni msiba mkubwa sana, kwa hiyo tutarajie kuwa na kipindi kirefu cha maombolezo, na hii ni kutokana na mchango mkubwa ambao Ruge ameufanya katika muziki, lakini pia katika vyombo vya habari.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.